Ushawahi kujiuliza ni kwa nini kila jaribio la kujenga hekalu la tatu linafeli? Kuna nini hapo? Unaweza ukasema majaribio haya yanafeli kutokana na uwepo wa msikiti wa Al-Aqsa, lakini si kweli. Mipango, harakati, pilikapilika, jitihada na vurugu zote kuhusu ujenzi wa hekalu la tatu vilianza zamani sana, karne nyingi kabla hata ya kujengwa kwa huo msikiti wa Al-Aqsa. Ila jitihada hizi zote zilifeli. Sasa hapa nimekuandalia historia ya hayo majaribio yaliyofanyika ili kujenga hekalu hilo la tatu mahali pake, na katika jitihada hizo zote ziligonga mwamba. Kuna nini hapa? Maana baada tu ya hekalu kubomolewa, Wayahudi walijitahidi sana kulirejesha hekalu lao la tatu, miaka na miaka, vizazi na vizazi, na kila wakijitahidi kulirejesha hilo hekalu, hata pale ambapo walikuwa wanakaribia kabisa kulijenga hilo hekalu, lakini mwisho wa siku waliishia kufeli na kuanguka. Njia zao zote ziligonga mwamba. Kwa nini Wayahudi walifeli? Sasa kipindi hiki nimekuandalia matukio mbalimbali ambayo Wayahudi walijitahidi kulirejesha hekalu, majaribio yote ambayo yalikuwa ni ya kulirejesha ili hekalu na kufeli kwake. Tutaenda kuangalia hapa walifeli wapi na safari hii je, watafanikiwa? Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Ikiwa bado hujasubscribe channel hii, na kusii usiwe nyuma kupata maarifa haya mazuri na adimu yatakayokuongezea sehemu katika hazina yako. Subscribe sasa, share na Mungu atakubariki. Jaribio la kwanza kabisa la kulijenga hekalu hili la tatu lilianza kipindi cha Mfalme Adriani. Yaani hili ndilo lilikuwa jaribio la kwanza la Wayahudi katika kujenga hekalu la tatu. Mfalme wa Roma kipindi hicho alikuwa anaitwa Adriani, ambaye aliingia baadaye madarakani. Aliwapa Wayahudi ruhusa ya kujenga hekalu lao. Mfalme Adriani aliwakubalia ombi hili ikiwa ni sehemu ya kurejesha imani ya Wayahudi kwa serikali ya Roma. Hivyo kuwaruhusu wajenge hekalu ilikuwa ni moja kati ya njia za kuwafariji. Kumbuka Israeli kipindi hicho ilikuwa chini ya utawala wa Roma. Lakini baadaye Wayahudi wakaipindua serikali ya Roma katika mji wa Yerusalemu chini ya aliyejiita Masihi Simon Bar Kokhba. Huyu Simon Bar Kokhba baada ya kujitangaza kwamba yeye ni Masihi, akakusanya jeshi na kwenda kuipiga serikali ya Roma iliyokuwa ikiukalia mji wa Yerusalemu, na hatimaye mji wa Yerusalemu ukarudi chini ya Wayahudi kipindi hicho chini ya huyu Simon Bar Kokhba. Baadaye Yerusalemu baada ya kurejea katika utawala wa huyu Simon Bar Kokhba kwa miaka mitatu, yani tangu mwaka wa 132 hadi mwaka wa 135 baada ya Kristo. Na hapo Waroma wakaamua kuwafungia kazi kweli kweli, ambapo wakaingia kwenye vita tena, na hatimaye Wayahudi safari hii wakapigwa vibaya mno. Kwa vile walivyokuwa wamemtibua Mfalme Adrian, akaamuru Wayahudi wote waondolewe kabisa Yerusalemu na kufukuzwa mbali na nyumbani, ambako huko watakapokwenda watabaki kuwa watumwa na wakimbizi, ambapo hawakupata kurejea tena nyumbani kwao kwa utulivu mpaka ule mwaka walipopata uhuru wa 1948. Baada ya kuwafukuza Wayahudi karibia wote, wakiwa wamebaki wachache sana Yerusalemu, hasa wale marabi. Yaani baada ya Wayahudi kutimuliwa, waliobakia Yerusalemu walikuwa ni wachache, na hao wachache wengi wao walikuwa ni wale viongozi wa kidini kama marabi. Yerusalemu ikakawaliwa na wageni. Tangu wakati huo watu wakawa mataifa mbalimbali wanaingia Yerusalemu na kuikalia, na ule mpango wa kulijenga hekalu hilo ukafa rasmi. Mfalme wa Roma akaubadilisha jina mji wa Yerusalemu kutoka kuitwa Yerusalemu mpaka kuwa Aelia Capitolina, Aelia Capitolina. Samani ulikuwa unatoka kutoka katika jina la Yerusalemu mpaka kuitwa Aelia Capitolina, na jimbo lake likawa linaitwa Syria Palestina.
Yaani hilo jimbo la huo mji wa Yerusalemu likawa linaitwa Syria Palestina, na hicho ndicho kilikuwa moja kati ya vyanzo vingi vya Israeli kuitwa Palestina, ambapo ndio chanzo cha ugomvi wa Israeli na Palestina katika kugombania ardhi, basi kilianzia hapo. Hivyo hilo likawa ni jaribio la kwanza kabisa la kulirejesha hekalu la tatu ambalo lilifeli. Huyo mfalme Adrian aliruhusu kabisa warejee kujenga hekalu la tatu, lakini baada ya kufanya mapinduzi jaribio hilo likafeli kwa sababu huyu mfalme Adrian akakasirika sana. Wayahudi baada ya kufukuzwa mbali na nchi yao, huko katika nchi nyingine walichukiwa na kufukuzwa na mataifa mbalimbali, kitu kilichopelekea Wayahudi kutawanyika sehemu mbalimbali duniani. Yaani moja kati ya sababu iliyofanya Wayahudi kutawanyika sehemu mbalimbali duniani ni kwa sababu walifukuzwa na Roma katika nchi yao. Lakini katika hizo nchi nyingine walizokuwa wanaelekea walikuwa wanafukuzwa na kuchukiwa, kitu kilichofanya wakimbie sehemu mbalimbali duniani na kuficha utambulisho wao ili kupata hifadhi. Labda sababu ya kuchukiwa na watu hao wa mataifa ni kutokana na kuenea kwa sifa mbaya iliyoaminika kuwa Wayahudi ni vigeugeu, wanaweza kufanya mapinduzi kama walivyofanya huko Yerusalemu katika serikali ya Roma, wakachukua ardhi yenu. Na pia hayo mataifa pia, pamoja na sababu hiyo kwamba Wayahudi wanaweza wakatufanyia mapinduzi, lakini pia hawakuwa na wanataka uadui na Roma. Yaani kwa sababu hao Wayahudi walifukuzwa na Roma, kitendo cha haya mataifa mengine kuyapokea, waliogopa kuingia katika uadui na Roma. Roma kipindi hicho ilikuwa ni kitu cha kutisha sana. Ila pamoja na kuwa mbali na nyumbani kwao, bado waliendelea kuikumbuka Yerusalemu na kumwomba Mungu airejeshe Israeli na hekalu lake. Hivyo aliwaomba wawe wanarudi kufanya ibada tu mahali patakatifu na wakakubaliwa. Wayahudi waliowaomba wa Roma kwamba wawe wanawapatia kibali cha kuwa kwenda tu Yerusalemu kwa ajili ya kufanya ibada, kwa maana walipofukuzwa waliambiwa hawatakiwi kukanyaga tena Yerusalemu, lakini huku wakiwa mbali na nyumbani kwao bado asili yao walishindwa kuiacha. Kwa hiyo waliomba serikali kwamba wawe wanaenda Yerusalemu tu kwa ajili ya kufanya ibada na kufanya nini na kurudi. Baadaye wakakubaliwa ombi lao, kwa hiyo wakawa wanaingia Yerusalemu mara moja moja na kufanya ibada tena kwa vibali maalum. Umeona, baada ya kukubaliwa wakawa wanaenda kufanya ibada kwa vibali maalum mara moja moja. Na walipofika hapo katika hilo eneo la hekalu, kulikuwa ni kifusi tu na magofu. Yaani walikuta tu kifusi na magofu, hakukuwa na jengo tena. Hivyo walienda kusimama katika ukuta mkubwa uliokuwa umebakia, na hapo walikuwa wanalia tu, walikuwa wanaomboleza kuwa Mungu irejeshe Israeli na kulirudisha hekalu lako. Hivyo baada ya kuwa wakiwa wakienda kufanya ibada huko Yerusalemu katika ile sehemu takatifu, walikuwa wanaishia kulia katika ule ukuta uliokuwa umebakia, na wanajikuta wanaomboleza na kumwomba Mungu kwamba tunaomba taifa lirejee tena na hekalu lirejee tena. Basi ukuta huo ukaitwa ukuta wa maombolezo. Ukuta huo ukaitwa ukuta wa maombolezo, ambapo mpaka leo Wayahudi wanaabudu katika ukuta huo wa maombolezo. Na katika ibada zao katika ukuta huo utawakuta wanalia sana na kumwomba Mungu awarejeshe hekalu lao. Sasa hivi awamwombe Mungu alirejeshe taifa la Israeli, kwa sababu tayari taifa la Israeli isharejeshwa. Kwa hiyo wakifika pale wanamlilia Mungu wakimwambia Mungu, tunaomba ulirejeshe hekalu. Ukuta ni kama unavyoona katika hizo picha zinazopita hapo. Miaka ya baadaye akatokea mfalme wa Roma anaitwa Constantine, ambaye alikuwa ni Mkristo na akafanya mapinduzi makubwa sana ya kidini katika serikali ya Roma. Kipindi cha utawala wa Konstantino, Yerusalemu na mahali patakatifu pakajengwa kanisa. Yaani huyu Constantine alikuwa ni Mkristo, akafanya mapinduzi ya kidini na kusababisha harakati za Injili kuenea sana katika serikali ya Roma, hata huko Yerusalemu na mahali patakatifu pale pa hekalu pakajengwa kanisa.
Lakini baada ya Konstantini, yani utawala wa Konstantini kupita, Roma ilitawaliwa na mfalme anayeitwa Julian, Mfalme Julian, ambaye huyu mfalme Julian yeye alikuja kuwa kinyume na Konstantini aliyemtangulia. Yaani huyu mfalme Julian alikuwa na sera kinyume kabisa na Konstantini. Sera zake zilikuwa ni lazima Roma irejee kwenye asili yake. Kwa maana hiyo ni kwamba alikuwa anaamini kwamba Roma haipo kwenye asili yake baada ya Konstantini kuibadilisha Roma na kuwa Roma ni ya Kikristo. Kwa hiyo huyu mfalme Julian alitaka Roma irejee kwenye asili yake, asili ya miungu, asili ya ibada za sanamu. Watu wengi walimchukia mfalme Julian na kumwita kuwa ni muasi baada ya kuwa kinyume na dini ya Kikristo ambayo mfalme Konstantini aliipambania. Akavunja makanisa na kurejesha mahekalu ya miungu tofauti tofauti, na baadaye akaanzisha mradi wa kuwarejeshea Wayahudi hekalu lao baada ya kuliondoa kanisa lililokuwepo. Huyu bwana aliuandaa mradi huo wa ujenzi kutoka mwaka wa 361 mpaka mwaka wa 363 baada ya Kristo, ambapo mradi huo pia nao ukafeli. Kwanza, huyu mfalme Julian alitaka kujenga hekalu hilo kwa sababu ya sera zake za kisiasa ambazo zilikuwa kinyume kabisa na Ukristo. Nia yake ni kuudhoofisha kabisa Ukristo, na kilichomfelisha kujenga hekalu la tatu ilikuwa ni rabi mkuu wa dini ya Kiyahudi Bwana Hilkia, almaarufu kama Rabi Hilkia. Rabi Hilkia alikataa kupokea pesa za ujenzi alizopewa na mfalme Julian kwa kile alichokidai kuwa hekalu la Kiyahudi halitakiwi kushiriki na mtu wa aina yoyote ambaye si Myahudi. Yaani mtu wa mataifa awaye yoyote hatakiwi kushiriki katika ujenzi wa hekalu la Kiyahudi. Hivyo mtu ambaye si Myahudi hakutakiwa kuhusika kwa namna yoyote ile ya ujenzi wa hekalu hilo. Na hiyo ni moja kati ya sababu iliyopelekea ujenzi huu usifanikiwe. Lakini sababu hiyo haikuwa kubwa sana. Kuna sababu nyinginezo zilizochangia pia huu mradi usifanikiwe. Kwa maana mfalme Julian pamoja na kukataliwa na huyu rabi, lakini bado yeye aliamua kujenga hilo hekalu, aliamua kuendelea na ujenzi wa hilo hekalu. Lakini sababu nyingine iliyopelekea mradi huu usifanikiwe ni maafa yaliyokuwa yakitokea wakati wa ujenzi. Yaani huyu mfalme Julian alianza harakati zake za kujenga na ujenzi ulianza, lakini sababu mojawapo iliyokuwa inapelekea ujenzi huu usifanikiwe ni maafa yaliyokuwa yanajitokeza, ambapo bwana Ammianus Marcellinus Mroma aliyekuwa rafiki wa karibu kabisa na mfalme Julian alisimulia kuwa walipokuwa katika hatua za kwanza kabisa za ujenzi walikuwa wakitokewa na tetemeko la ardhi na miali ya moto ilikuwa inatoka kwenye tetemeko na kuwachoma. Yaani kwa kifupi walitokewa na mambo ya kutisha wakati wa ujenzi wa hilo hekalu la tatu, na kila wakijaribu kujenga hekalu tetemeko lilikuwa linatokea kubwa na miale ya moto ilikuwa inawachoma watu, kitu kilichofanya mafundi na mainjinia watawanyike na kuachana kabisa na swala la mradi huo. Ammianus alisimulia mambo haya katika kitabu chake alichokiandika, ingawaje huyu bwana hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Huyu alikuwa ni mpagani na rafiki mkubwa wa mfalme Julian. Anaandika katika kitabu chake kilichohifadhiwa huko Roma. Aliandika ya kwamba Julian alifikiria kujenga upya kwa gharama ya kupita kiasi hekalu la kifahari mara moja huko Yerusalemu, na akakabidhi kazi hii kwa Alpius wa Antiokia. Alpius alianza kazi hii kwa bidii, akaungwa mkono na gavana wa jimbo, lakini mipira ya moto ya kutisha ilikuwa ikitoka karibu na misingi ya hekalu. Iliendelea na mashambulizi haya mara kwa mara wakati wa ujenzi.
mpaka wafanyakazi baada ya kuchomwa mara kwa mara hawakuweza tena kukaribia na wakaachana na jaribio hilo la kulijenga hekalu la tatu. Ammianus Marcellinus. Maneno haya utayakuta katika kitabu chake cha 23 katika sura yake ya kwanza kabisa na mstari wa 3. Ameelezea jambo hili kwa kina sana hapo. Baada ya kusoma kisa hiki cha Ammianus, ikabidi niangalie historia ya matetemeko yaliyowahi kutokea Yerusalemu, ambako katika orodha ya matetemeko makubwa ni pamoja na tetemeko lililotokea huko Galilaya mwaka wa 363 baada ya Kristo na tetemeko la mwaka wa 365. Basi inasadikika matetemeko haya yalisababisha kushindwa kwa Waroma kujenga hekalu la tatu. Yaani jaribio la kujenga hekalu la tatu lilizuiliwa na matetemeko haya. Kwa hiyo jambo hili ambalo huyu bwana ameliweka kwenye kitabu chake lilikuwa ni jambo la kweli. Ni mambo ya kutisha sana. Ila baadhi ya watu wengine wanahisi pamoja na matetemeko hayo, yamkini ile miali ya moto iliyokuwa inatokea katika tetemeko hilo, wanasema kwamba yamkini ilirushwa na Wayahudi kama propaganda za kuwakwamisha Waroma au watu wa mataifa kulijenga hekalu. Kumbuka walisema hekalu halipaswi kujengwa na mtu awaye yoyote asiye Myahudi. Lakini hiyo inabaki kama nadharia. Lakini ukweli uliokwamisha kazi hiyo ni matetemeko pamoja na miale ya moto iliyowateketeza wafanyakazi wa kazi hiyo. Baada ya Mfalme Julian kuuawa, Roma ikarejea katika utawala wenye itikadi za Kikristo, na hapo matumaini ya kulijenga hekalu la tatu yakapotea kabisa. Baadaye mwaka wa 610 huko Yerusalemu iliyokuwa chini ya utawala wa Byzantium, ambayo ilikuwa ni serikali yenye itikadi za Kikristo, jamii ya Wasasani wakaivamia Yerusalemu na kuwapiga wa Byzantine na kuichukua Yerusalemu. Baada ya kuichukua Yerusalemu, Wasasani wakawapa uhuru Wayahudi ndani ya jiji lao, na hapo wakaanza rasmi na harakati za ujenzi wa hekalu la tatu. Wakati ujenzi huo unaendelea, waliamua kuendeleza ibada za kikuhani, ikiwa ni pamoja na kuchinja dhabihu za kuteketezwa. Yaani baada ya hawa Byzantine kupigwa na Wasasani, hawa Wasasani wakawapa Wayahudi uhuru katika mji wao. Kumbuka Wayahudi walikuwa hawako huru. Na baada ya kupata uhuru, Wayahudi wakaamua kuanza ujenzi wa hekalu la tatu. Wakati wanaendelea na ujenzi, wakaendelea na huduma za kikuhani, ambapo kwa mara ya kwanza sasa tangu kipindi kile cha Simon Bar Kokhba wakaanza kutoa dhabihu na sadaka za kuteketezwa. Kwao wakapata amani na matumaini kwamba ule wakati umefika. Lakini baada ya muda kidogo tu Wabizantini wakaichukua tena Yerusalemu. Hivyo Yerusalemu ikawa chini ya udhibiti wa Kikristo baada ya kuwashinda wale Wasasani. Baada ya Wabizantini kuichukua Yerusalemu, wakalibomoa jengo hilo la hekalu ambalo lilikuwa limeanza kujengwa kwa sehemu. Yaani hawa Wayahudi walianza kulijenga hekalu la tatu kwa sehemu. Hasa wakati waliposhindwa Wasasani katika hiyo vita, Wabizantini wakaja wakabomoa kabisa hiyo sehemu ambayo walianza kuijenga. Na baada ya kubomoa wakageuza eneo lile kuwa dampo la takataka. Kwa hiyo lile sehemu ya hekalu takatifu likawa dampo la takataka mpaka kipindi ambacho Halifa Omar bin al-Khattab alipotoa mji mwaka wa 630 baada ya Kristo. Sehemu hiyo hapo ilikuwa ni takataka na kifusi tu, ambapo yeye aliikuta ikiwa katika namna hiyo, sehemu ambapo kulikuwaga na hekalu la Suleiman, kukasha kuwa na kanisa la Kikristo. Lakini wakati huyu bwana Omar bin al-Khattab alipofika akakuta sehemu ile iko hivyo, na akaamua kujenga Dome of the Rock, na baadaye ukafuata msikiti wa Al-Aqsa. Mnamo mwaka wa 1291, Miaka kadhaa tu baada ya wakati wa machafuko ya huko Asia ya Waangoria, wa Levanti, wanajeshi wa majeshi ya msalaba, kipindi cha Wamamluki. Mtu mmoja aliyeitwa Nachmanides, wanahistoria wanamfahamu huyu bwana. Yeye alisafiri mpaka Yerusalemu. Baada ya kufika Yerusalemu, akamwandikia mwanaye barua, na barua aliyomwandikia mwanaye ipo mpaka leo hii. Inasema ya kwamba, nitasema nini juu ya nchi hii kadri patakatifu panapozidi kuwa na ukiwa? Yerusalemu ni ukiwa zaidi ya yoyote. Kuna wakazi wapatao 2,000 tu, lakini hakuna Wayahudi, kwani baada ya kuwasili kwa Wataltali, Wayahudi walikimbia na wengine waliuawa kwa upanga. Sasa kuna ndugu wawili tu wapaka rangi ambao hununua rangi zao kutoka kwa serikali. Mahali pao ambapo wanaabudu hukutana siku ya Sabato, na tunawatia moyo sana. Tukapata nyumba iliyobomoka ambayo ilikuwa ni gofu. Nyumba hiyo ilijengwa juu ya nguzo yenye kuba nzuri na kuifanya kuwa sinagogi. Wayahudi huja Yerusalemu mara moja moja, wanaume kwa wanawake, kutoka Dameski, kutoka Alepo na kutoka sehemu zote za nchi ili kulitazama hekalu na kulililia. Ninaomba kwake yeye aliyeruhusu kuona, ninaomba kwake yeye aliyetuona kuwa tunastahili kuona Yerusalemu katika magofu yake, atujalie kuona ukijengwa upya na kurejeshwa kwa heshima ya uwepo wa kiungu irudi. I say, ni barua ambayo ukiisoma kwa utulivu unaona ni maumivu kiasi gani aliyokuwa nayo Nachmanides, maneno mazito mno. Hata mimi ninaiombea Israeli katika wokovu ambao hadi sisi wa Tanzania, wa Kenya, wa Kongo na watu wote duniani tunaupokea bure. Basi Mungu awakumbuke Israeli pia wamjue yeye. Siombi kwa ajili ya hekalu, bali naomba kwa ajili ya wokovu. Mungu awasaidie Wayahudi wapate kumjua yeye Mungu na Kristo aliyemtuma. Neema ya wokovu hii ikawafikirie mpaka wao. Huko Yerusalemu dini kubwa ni dini ya Kiyahudi, na hao Wayahudi pia wamegawanyika kimapokeo kama zilivyo dini nyingine. Ukifika Israeli leo utawakuta Wayahudi wa Kiorthodox, Wayahudi wa matengenezo, kwa lugha nyingine wana matengenezo, na Wayahudi wa Kiifidhina. Madhehebu yote haya ya Kiyahudi yanatokana katika ile dini mama ya Kiyahudi, ambapo madhehebu hayo yote pia yana mitazamo tofauti tofauti katika suala la ujenzi wa hekalu la tatu. Hebu tuone mitazamo yao katika swala hili, yaani tukaangalia mitazamo ya hizi dini za Kiyahudi katika ujenzi wa hekalu la tatu. Kumbuka Wayahudi wamejigawa katika dini zao. Kuna Wayahudi wa Kiorthodox, kuna Wayahudi wana matengenezo, kuna Wayahudi wa Kiafidhina. Sasa tunataka tuende tukaangalie mitazamo yao Wayahudi wote katika swala la ujenzi wa hekalu. Hebu tuanze na Wayahudi wa Kiorthodoksi. Wayahudi wa Kiorthodoksi. Hili ni dhehebu kubwa zaidi katika madhehebu ya Kiyahudi. Yaani dhehebu hili la Waorthodoksi ni dhehebu lenye idadi kubwa sana ya Wayahudi katika madhehebu yao. Hawa Waorthodoksi wanaamini katika ujenzi la hekalu la tatu. Wanaamini katika ujenzi wa hekalu la tatu. Kwa ujenzi wa hekalu la tatu unapaswa kufanyika chini ya Masihi wa Mungu ambaye wao bado wanamsubiria. Kwa hiyo hawa Waorthodoksi wenyewe wanaamini hilo hekalu la tatu linatakiwa lijengwe, lakini anayetakiwa asimamie ujenzi huo ni Masihi ambaye wanamsubiria atakuja. Hivyo huyo Masihi yeye ndiye atakayejenga hekalu la tatu, ambapo mtazamo huo pia unapingwa na baadhi yao wenyewe, ambapo kundi lingine linaamini kuwa Wayahudi wanapaswa kujenga hekalu la tatu wao wenyewe hata kama Masihi ajaja, na kuanza kwa utaratibu wa korban au dhabihu kwa Kiswahili. Korban ni dhabihu kwa Kiswahili, hiyo ni lugha ya Kiyahudi. Lakini mtazamo mkuu wa Wayahudi ni kwamba Masihi ndiye atakayekuja kuwaongoza, kujenga hekalu hilo la tatu. Kumbuka wao mpaka leo wanamsubiria Masihi. Hii inatokana na vikwazo vinavyowakabili kila wakifanya jitihada za ujenzi wanajikuta wanagonga mwamba, na kwa sasa hakuna namna ambayo wanaweza kuondoa msikiti kwa amani, kitu kinachoweza kuhatarisha kutokea kwa vita ya tatu ya dunia kama wakiamua kutumia mabavu kuuvunja msikiti wa Al-Aqsa. Hivyo wanaamini suluhu ya ujenzi wa msikiti, ujenzi wa hekalu mpaka pale atakapokuja Masihi. Lakini sababu ya pili ya Wayahudi hawa kumwachia Masihi aje kujenga hekalu la tatu ni kutokana na kuwa na mashaka fulani na eneo hasa la patakatifu pa patakatifu, ambapo wengine wanasema ni hapo kwenye hiyo Dome of the Rock, na wengine wanafikiri ni pembeni kidogo, na wengine wanahisi panaweza pakawa katikati kati ya Dome of the Rock na msikiti wa Al-Aqsa, au ni sehemu nyingine kama Waislamu wengi ambavyo wanasema. Hivyo Masihi ndiye atakayewaonesha haswa ni sehemu gani sahihi ya patakatifu pa patakatifu. Wayahudi hawa hushika Amida. Tunapoongelea Amida ni kitabu cha mwongozo wa maombi maalum kwa ajili ya kujenga hekalu la tatu, ambapo hao Wayahudi huomba kwa siku mara tatu wakimwomba Mungu ajenge, awasaidie kupatikana kwa hilo hekalu la tatu. Hilo ni kundi la kwanza la Wayahudi ambalo tumeliona ni Wayahudi wa Kiorthodoksi ambao wanamwachia Masia aje kuwasaidia kuwajengea hekalu la tatu. Lakini kuna Wayahudi wa Kihafidhina. Wayahudi wa Kihafidhina. Wayahudi hawa wanaamini katika Masihi na wanaamini kuwa hekalu linapaswa kujengwa tena, ila wao hawaamini kuhusu kurejea kwa utaratibu wa dhabihu. Wao wanaamini kuwa swala la dhabihu limekwisha kupitwa na wakati, ila hekalu ndilo linalopaswa kurejea. Mafundisho yao yanapingana vikali na Wayahudi wa Kiorthodoksi ambao wanaamini hekalu na dhabihu vyote vinapaswa kurejea. Waorthodoksi husimamia katika andiko la kutoka katika kitabu chao cha Tora, ambapo kwenye Malaki 3 mstari wa 4 anasema kwamba wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitapendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Neno dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitapendeza, katika Tora wametumia maneno ya Kiebrania asev na kriv, ikiwa na maana tutawasilisha na kutoa dhabihu. Asev na kriv ikiwa na maana tutawasilisha na kutoa dhabihu katika hiyo lugha ya Kiebrania, ambao hawa Wayahudi wa Kihafidhina wao kwao ni tofauti. Maneno yanayosomeka katika kitabu chao ni asu ve ikrivu, ikiwa na maana walitoa dhabihu, ikiwa ina maana walitoa dhabihu, jambo lililopita, wakati uliopita. Na kwa maana hiyo wahafidhina wao wanataka hekalu la tatu lijengwe, ila dhabihu zisitolewe. Lakini kuna kundi lingine la Wayahudi wa matengenezo. Kundi hili lingine la Wayahudi linaitwa Wayahudi wa matengenezo. Hawa jamaa wao hawaamini katika kurejea kwa hekalu la tatu wala dhabihu. Wao wanasema mambo haya ni mambo ya kizamani na yamepitwa na wakati. Hao ndio wana matengenezo. Wao pia hawakubaliani na huduma za kikuhani. Hivyo kwa shul au sinagogi ndio jengo linalochukua nafasi ya kuwa hekalu. Yaani lile sinagogi kwao ndilo hekalu. Kwa hiyo kumbuka, Israeli kuna masinagogi mengi. Kwa hiyo kwao sinagogi ndio linachukua nafasi ya hekalu. Hivyo hakuna haja ya kujenga jengo lingine kuwa ndio kuu au takatifu kuliko masinagogi. Na haya ni maoni ya dini ya Kikristo. Maoni ya dini ya Kikristo. Wakristo maoni yao yametofautiana kulingana na madhehebu. Ila kwa asilimia kubwa Wakristo huamini kuwa Yesu yeye mwenyewe ndiye aliyefanyika hekalu katika mwili yake na kuwafanya wote wawe makuhani. Pia hekalu katika dini la Kikristo Huelezwa kuwa ni mwili wa waamini ambaye Roho Mtakatifu hukaa ndani yao. Kuhusu hekalu la tatu, Wakristo walio wengi huamini ni jambo linaloenda kutokea kutokana na unabii wa Danieli. Hii mada tutauchambua vizuri katika kipindi kijacho, usiikose. Pia Wakristo wote, Wakatoliki, wa Protestanti, wa Sabato na kadhalika, huamini dhabihu za hekalu zilikuwa ni kielelezo cha kifo cha Kristo msalabani. Pia yapo maoni ya Waislamu juu ya hekalu la tatu. Maoni ya Waislamu juu ya hekalu la tatu. Waislamu wanaona harakati zinazoendelea kufanyika juu ya kujenga kwa hekalu la tatu ni dharau kwa dini yao kutokana na mahali pale kuwa na msikiti mtakatifu. Hivyo Waislamu wanatolea macho na kuangalia kwa karibu kinachoendelea katika msikiti wao, na eneo hilo ni miongoni mwa vyanzo vya mgogoro vya muda mrefu kati ya taifa la Israel na Palestina pamoja na nchi zote za Kiarabu. Hayo ni miongoni mwa mitazamo michache kati ya mingi katika dini nyingi kubwa duniani. Ninaomba kwa leo tuishie hapa mpaka wakati ujao. Hii ni Hazina ya Kanisa. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Endelea kuiombea huduma hii izidi kusimama, lakini usiache kutuma sadaka yako izidi kutusapoti katika huduma hii. Pia kama hujasubscribe channel hii, wakati ndio huu, share kwa watu wengine na Mungu atakubariki.